Kwenye hilo eneo wanao wachezaji wa kutosha George Ambangile ama la, inabidi nguvu iweze kuongezwa.
Nafikiri pembeni ya uwanja wachezaji wanao wazuri. Nafikiri Lyanga ni mchezaji mzuri sana akiwa anatokea pembeni.
Unaweza ukawa mzuri lakini sio hatari.
Ni hatari kwelikweli Lyanga. Hatari, nafikiri kati ya wachezaji katika ardhi yetu hii Tanzania na kwa wazawa jumlisha na wageni pia, yani niseme ligi nzima wote, yani bila kujali mzawa au mgeni, kati ya wachezaji ambao wanachukuliwa poa Lyanga, nafikiri kati ya washambuliaji wanaotokea pembeni au kokote pale, nafikiri majeraha sometimes huwa anamrudisha nyuma, ila naamini kati ya wachezaji ambao kiufundi wako sawa sawa, yaani kuna vitu akiwa anavifanya unaweza ukahisi kama vile kwake kipo ni kitu rahisi sana, lakini sio rahisi. Ni kwa sababu tu ya namna anavyokuwa, ni kama hataki vile, yani kila angalia set pieces, yani delivering zake, jinsi akiwa anapiga kona, anapiga mipira iliyokufa, akiwa anapiga pass ama shooting zake, akiwa anapiga mashuti, unaona accuracy yake jinsi ilivyo. Umuoni uwanjani akiwa anahangaika hangaika, anajua nini kinachoendelea sehemu alipo. Moja ya sifa kubwa ya mchezaji yoyote eneo lolote lile, especially kwa wale wanaocheza maeneo ya mbele, ukiwa unajua nini kinachoendelea sehemu uliopo, awareness nafikiri anayo kubwa sana, na ndio maana muda wote akiwa na mpira unaweza ukahisi ana muda mrefu na nafasi kwenye mpira, ni jinsi anavyojua space iko sehemu gani. Kwa nafikiri kutokea pembeni Singida bado anaye mchezaji mzuri sana ndani ya Ayubu Lyanga. Kwenye matumizi ya Shakei pamoja na Bada, nafikiri hiyo sasa itabaki kwa makocha jinsi gani wanaweza wakawatumia wote katika sehemu ambayo watakuwa wafanisi zaidi. Of course Shakei anatokea pembeni na bado timu inacheza vizuri. Ila nafikiri tumemshuhudia hata msimu uliopita na misimu mingine nyuma ya striker ana ball striking ya hatari sana, jinsi akiwa anautandika ule mpira mzuri sana kwenye tight space. Nafikiri Bada naye amekuja kuongeza tena kitu kingine. Kwa hiyo ukiuliza ni aina gani ya kichwa kuuma, kama unakuwa kocha unatamani kama hivi kuwa na wachezaji ambao wanakufikirisha zaidi, kwa sababu ukiwa na wachezaji wazuri ni aina ya headache ambayo ni tamu, yaani kwamba unaweza ukafanya kitu chochote kile, lakini ukiwa na wachezaji ambao daraja lao ni la wastani ama chini kabisa, na kwa sababu kuna vitu unaona havitoenda,